Kakamega Homeboyz ilitwaa dimba la Lindonde baada ya kulaza AFC Leopards bao 1-0 na kutia kibindoni awamu ya pili ya taji hilo. Ingwe ilimaliza mchuano huo bila mchezaji wake Aziz Okaka aliyekula njano mbili. Mshambulizi kutoka Uganda Davis Kasire aliyekuwa mchezaji wa akiba aliamua hatma ya mchuano huo dakika ya 79. Ushindi huo ulishindia Homeboyz kombe na shilingi milioni 1 pesa taslimu katika mashindano hayo yaliyohudhuriwa na waziri mwandamizi Musalia Mudavadi, aliyodokeza kwamba serikali itatilia maanani kupalilia talanta chipuka mashinani. AFC Leopards ilitia kibindoni 500,000, Mulembe United ilitoa shaba ikatuzwa 250,000, huku Nzoia Sugar ikishinda 200,000.
Barasa ambaye hayuko na sisi hapa lakini amewakilishwa vilivyo na viongozi wote wa Kakamega ambao wako hapa kwa kuhakikisha kwamba kuna sherehe ya kufana kama hii. Tunawaambia heko kabisa kwa juhudi zenu. Jambo la pili, nataka niseme kwamba tumefurahishwa na ukuaji wa sports. The growth of sports in Kenya is becoming better and better by the day. Na ni juhudi ya serikali kuhakikisha kwamba haya yote yatakuwa sawa. Na Alex Muteshi ambaye ameshikilia AFC Leopards kwa muda mrefu sana. Tumekuwa tukisaidiana na yeye, lakini nimesikia mwito wenu kwamba tuweke jek kwa hizo juhudi zetu zote za kusaidia timu za eneo hii.